Kwa majina naitwa Simoni Lameki Bwiko. Kwa wale wapenzi nafikiria wa chaneli yetu tayari wamesha sio wageni sana, na ni mkurugenzi wa kampuni ya Silada Company Limited. Leo ni mwendelezo, na kama tunavyofahamu watu wengi wanapata shida sana kwenye chakula cha kuku na hasa jinsi ya kujichanganyia chakula cha kuku. Sasa leo tutaelezea mchanganyo wa chakula cha kuku, na kama tulivyoongea mwanzoni, umilionea umejificha ndani ya ufugaji wa kuku. Hata baba zetu wa imani waliotutangulia, baba zetu Abraham alikuwa mfugaji na alikuwa mkulima pia, lakini kwa sababu alikuwa ni mzoefu wa kazi hiyo, aliweza kumrithisha na mtoto wake Isaka. Na Isaka tunaona aliweza kumzaa Yakobo, akamzaa na Esau, na yeye tena aliweza kuwalisisha ufugaji na kilimo. Lakini baada tena ya hapo tunaona Yakobo akamzaa tena Yusufu. Yusufu tena alimlisisha kilimo na ufugaji. Sasa tunaenda hivyo hivyo tukiangalia wazee wetu toka nyuma kule walifanikiwa kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kilimo na ufugaji. Lakini utashangaa leo hivi vijana wengi wanatoka vyuo wanasema wana kazi. Wanasema wana kazi kwa sababu gani? Ni kwa sababu kazi hii mama ambayo ndio imeasisiwa na wazee wetu wanaona kabisa kwamba haina mafanikio. Lakini kiukweli ndio taasisi inaweza ikatupa ajira kubwa sana kwa vijana kama tukijikita. Na tulisema kwamba kila kitu kina kanuni zake. Ukizifata zile kanuni una uwezo wa kuwa mtu mzuri wa kuifanya, kwa sababu tayari unajua changamoto na jinsi ya kutatua changamoto. Tunaingia sasa vifaranga sasa vya miezi 2 mpaka miezi 5 na nusu. Hawa utachukua mchanganyo ule wa kilo 50, kilo 100, mchanganyo wa kilo 100. Mchanganyo wa kilo 100. Utachukua kilo zako zile zile 50 za pumba ya mahindi utachanganya. Lakini hapa tutaongeza pumba ya mpunga. Tulisema kila hatua ya kuku anapokuwa kuna chakula chake special. Chakula kile cha kuku sasa wa miezi 2 sio kile chakula cha kuku wale wa mwezi mmoja tulioongelea kipindi chetu kile kilichopita. Kwa hiyo tutachukua pumba ya mahindi kilo 50 na tutachukua pumba ya mpunga ile laini tutachukua kilo 15, 15. Tutachukua mashudu tutachukua kilo 15. Baada ya mashudu kilo 15 tutachukua uduvu kilo 5. Tutachukua soya kilo 5 tena pia. Tutachukua tena starter kilo 5. Na tutachukua DCP kilo 2. Na mifupa tutachukua tena kilo 3. Chokaa tutachukua tena kilo 3. Na premix tutachukua kale kapakti kale kamoja. Chumvi tutachukua robo, tutakata tena katikati mara mbili. Sasa utaona kwenye chakula hichi sasa cha wale kuku wale wa miezi 2 kwenda mpaka miezi 5 tumeongeza pumba ya mpunga, na kule pumba mpunga ilikuwa haipo. Maana yake kuku wetu sasa wameshabadilika na atakuwa kuwa na kuwa, lakini kila kitu watakuwa tayari wamepata. Sasa hapa tayari tutakuwa tumemaliza kile chakula cha kuku wale wa kubwa, na tumeongelea kwamba katika mchanganyo huu tujitahidi sana kuhakikisha tunafata kanuni zile ambazo tulizozielekeza mwanzo. Tutakuwa tumehakikisha kabisa kwamba Kuku wetu wanapata chakula bora na muhimu na kile ambacho kiko katika quality, lakini kitatupunguzia gharama kubwa sana ya malisho katika ufugaji wetu wa kuku. Lakini tumesema kabisa kwamba ukifata chakula hichi ambacho tunachokiongelea, hakikisha unachanganya kama jinsi tulivyoeleza. Hapa utaanza pumba ya mahindi na pumba ya mpunga utaichanganya peke yake. Pumba ya mahindi na pumba ya mpunga utachukua utachanganya peke yake. Na baada ya kuchanganya peke yake utachukua mashudu na hivi vingine utavichanganya tena peke yake. Baada sasa ya hapo utachukua pumba ile ya mpunga na ile pumba ya mahindi, alafu hivi vingine utaviweka juu. Hapo sasa utachanganya na mchanganyo wako utaenda kama jinsi ilivyotakiwa. Tulisema kabisa kwamba ukifata kanuni hii katika wafugaji ambao wamefuga kwa muda mrefu na wamebobea katika ile kazi, wewe hutopata changamoto kama walizopata wao, na hii itakuwa faida yako kubwa sana. Tunahitaji watu wengi waingie katika mradi huu wa kuku ili waweze kufanikiwa. Lakini changamoto hii ya ajira ambayo tayari imetokea, tuna uhakika kabisa tutaipunguza kadri Mungu atakavyokuwa ametujalia. Na kwa nini nasoma kitabu hichi? Hichi ni kitabu ambacho mimi nimekiandika mwenyewe na ninasoma vile ambavyo nilivyoandika ndani ya kitabu. Kwa hiyo sasa, kwa yote yule ambaye atakayehitaji, please tuwasiliane. Namba zangu nimeziweka, ina maana hapo basi utapata kitabu sehemu yoyote ile ambayo unaipata. Lakini sasa tumemaliza vifaranga vya siku 1 mpaka miezi 2. Tumesema kabisa kwamba ili uweze kufanikiwa kitu chochote kile lazima ufate kanuni. Na tumekuja na pati hizi sasa, tutakuwa tuna pati ya kwanza, pati ya pili na pati ya tatu ambayo tunaimalizia na maana ya chakula, ili katika mchanganyo wa vyakula vya kuku watu wasipati shida katika jambo tena hilo. Tunaamini baada ya kuingia kwenye chaneli yetu hii kuna kitu fulani ambacho umekipata. Please, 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 kama una rafiki yako mtupie basi hapo, ili tuweze kuwa na timu kubwa ambayo tunaenda pamoja katika mafanikio yale ambayo tunayahitaji. Ni kutoka katika mfugaji wako ambaye ni mwalimu wa mafunzo ya ujasiriamali, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Tumeandika kitabu hichi cha Umilionea Umejificha Ndani ya Ufugaji wa Kuku, lakini tuna kitabu tena kingine cha Umilionea Umejificha Ndani ya Changamoto. Kwa kama una changamoto yote ile, una tatizo ambalo unaona kabisa hapo umefika mwisho, ukisoma kitabu cha Mafanikio Yamejificha Ndani ya Matatizo kitatoa na utajiona kabisa ni mpya. Lakini kingine tena ni kitabu ambacho Mbinu 50 za Kuwa Milionea. Kimejikita katika mambo mengi sana. Kwa hiyo tunataka twende pamoja na tufike katika nchi yetu ya Kanaani. Natumaini kipindi kitakachofuata, comment hapo tuambie wewe katika ufugaji wa kuku ulikuwa unapendelea tuongee mada gani baada ya hii, kwa sababu mambo mengine mnajua changamoto ambazo wakati mwingine mmekutana nazo, na sisi tuko kwa ajili ya kushirikiana kutatua changamoto hizo. Kwa hiyo kama unaona kabisa kuna kitu hatujakigusia, please, please, please comment hapo chini tuambie tuongee nini, tuongelee changamoto ipi katika ufugaji wa kuku, ili tuweze kusaidia watu wengi ambao waliona na kuanza kukata tamaa katika ufugaji wa kuku, na sasa tuwarudishe tukiwa na nguvu mpya na kasi mpya. Nawashukuru sana, Mungu awabariki. Tutakutana katika vipindi vingine. Asanteni sana.